Naam, hao ni Young Africans Sports Club wakiwa wanatoka hapa uwanjani baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wamekwenda kuwadidimiza na sasa kuweza kuwapelekea kwenye mechi za mwisho, yani mechi za mtoano, mechi ya mtoano, mechi za playoff ambazo zitaamua Mtibwa Sugar waweze kubaki katika ligi kuu ya NBC ama waweze kuondoka kushushwa daraja, maana wakaanza kucheza ligi daraja la kwanza. Naam, kikosi ndo hicho kinavyozidi kuondoka, na hao niseme tu safari yao hapo inaelekea Arusha kwenye mashindano au kombe la FA katika hatua ya fainali dhidi ya Coastal Union kwa mechi itakayochezwa tarehe 2 kule katika uwanja wa Karume ambao bila shaka J5 tutakuwepo pale kukujuza kila kitu kinachoendelea kwenye mechi hiyo. Na uwanjani hapa kama unavyoona mashabiki wamezunguka hapa na pale kutaka kujua na kuangalia mwenendo mzima wa jinsi ambavyo wengi wametoka masikitiko kwa maana kwamba Mayele hajatetema kama ambavyo wengi walikuwa nadhani. Mambo yamekuwa tofauti na mashabiki ndo hao, lakini pia hao walikuja na gari yao mashabiki na tawi la Sinza hao kwa Masanja. Naam, ndivyo wanavyotoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hii ilikuwa ni mechi ya mwisho ya kufunga au kumaliza msimu huu wa mwaka 2021 2022, na mashabiki kama mnavyoona ni wengi waliojitokeza wa klabu ya Yanga, lakini bado watu wanazidi kutoka mmoja mmoja hapa wakiwa wanatoka na furaha ambayo tayari wamekuwa nayo kwa zaidi ya siku ngapi tangu kukabidhiwa ubingwa, na watu mmoja mmoja wanazidi kuondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mapema tu nikukumbushe tu mtazamaji kitu ambacho pengine ulikuwa unakijua, ulikuwa umekisahau, ni kwamba klabu ya Yanga katika msimu huu wa mwaka 2021 2022, hii ilikuwa ni mechi yao ya kwanza kuchezwa majira ya saa 10 za jioni. Mechi zao nyingi ambazo zimechezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimechezwa majira ya saa 1 usiku na moja wamechezwa majira ya saa 2:30 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hajawahi kucheza mchezo wowote mchana isipokuwa hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo wa leo umepeleka kilio kwa Mtibwa, kwa maana ya kwamba kuna uwezekano Mtibwa wakabaki kwa kucheza playoff katika ligi kuu ya NBC, ama pia nako kule wakifungwa wanaweza akatolewa moja kwa moja.